Cha pili ni kwamba usi double text. Yes, regardless the situation. Ukituma message haijajibiwa ujue kwamba huyo demo yuko interested. Wewe mwanamke hayuko interested, hakutaki. Usitume tena message, fuata mambo yako. Ikiwezekana na namba nafuta, kama hata kutumia tena message. Acha message ambayo haijajibiwa kama haijajibiwa. Usiadd message juu ya message. Okay guys, welcome. It's 21st century. Karne ya 21 hii. Probably lazima utachukua namba ya dem. Sasa wengi mmechukua namba za madem au wanawake, afu mmebakia kuwa status viewer, mmebakia kuwa texting buddies. Anakwambia I can't see anything serious, naomba tuwe friends. Yes, ushachukua namba, mimi sinajua. Hata hapo na namba 15 za mademu ambao hawakutaki, umebakia tu kuwa status viewer. Sasa ili mwanamke akukubali, yeye amekupa namba yake, ili akukubali, sasa akubali kuwa kwenye relationship na wewe, kuna vitu ambavyo inabidi ufanye au kuna namna ambavyo inabidi wewe una interact naye, especially through texting. Kwa leo nimekuja na tips kuu nne ambazo utazitumia kama mwanaume kuhakikisha una demonstrate high value. So high value tu una demonstrate kwamba mimi ni masculine, mimi ni alpha, mimi ni mwanaume. Una demonstrate vipi kwa kutumia text? Sasa tip number 1 ni kwamba texting is for logistic. Yes, texting is for logistic. Sijui naisemaje kwa Kiswahili fasaha, lakini maelezo yake ni kwamba texting sio kwa ajili ya kumfanya mtu fall in love. Kipindi unasoma primary au secondary ilikuwaga ina work kwa sababu hao wanawake au mademu walikuwaga hawana option moja. Afu cha pili ni kwamba walikuwaga hawaruhusiwi kutoka. Kulikuwa kuna namna ya kukutana mpaka aombe sana ruhusa. Kwa ndio maana ilikuwaga rahisi kumwambia nakupenda kwenye message, akareply akakubali. Lakini sasa hivi mademu wana option kibao, akitoka tu nje wanaume 4, 5, 10, 15, 30, anamwambia hey, naomba namba zako. Umeona, ameshajua KFC ni wapi, ameshajua Rotana Johari ni wapi, ameshajua huko cafe au restaurant kali kali ni wapi. Kwa wewe kumtumia text ukamwambia nakupenda kwenye simu anashangaa. Kwa texting sio kwa ajili ya confirm kwamba nakupenda, hey, naomba tuwe pamoja kwenye relationship. Hapana, texting is for logistic. Sasa mistake ambayo majamaa wengi mnafanya, hata mimi nilikuwaga guilty, nimeshafanya hii sana ili kosa, ni kwamba unachukua namba ya dem kabla huja confirm kwamba hey, nachukua namba yako kwa sababu tu nataka tukutane, either iwe a date au tukutane tu somewhere interesting tu tunaongea. Umeona? Kwa ndo maana halisi ya logistics. Sasa why logistics? Ni kwamba dem mpaka awe attracted na wewe ndo atakubali kukutana na wewe nje ya au akupe time yako. Kwa umekutana na dem, umeshaongea, umwambie hey, okay, umekaa interesting au umekaa mtu fulani safi sana, naweza nikapiga naye story moja mbili tatu, au ni mtu fulani ambaye naweza nika interact naye tukaendelea kuongea hapa na pale, akakubali, ah yeah sure okay, kamwambia okay, nige namba zako, akakubali. Sasa ukishakubali namba zako, naambia okay, I'll text you after tukutane somewhere, akasema haina shida, okay. Sasa hapo ndo inabidi utumie logistics. Sasa what is logistic? Logistic ni kuplan tukutane wapi. Yes, inabidi ustand out wewe kama ustand out from apart from Juma, apart from Selemani au James ambaye kila siku anatuma text ya akihope demo atajua jamaa anampenda. Ah, wewe unakuwa tofauti kidogo. Wewe unatuma text kwa ajili hey, nataka tukutane somewhere. Sasa logistic ndio iko hivyo. Logistic inakuwaga ni text ambayo ina specific pattern, inakuwaga ina pattern ambayo inakuwa ina involve time, muda, mahali na siku ambayo mtakutana. Alafu pia ina involve na activity. Hiyo ndo naitaga mi ultimate au litmus test. Yes, kwa sababu ili kuconfirm kama demo anakupenda huwezi ukamtumia text. Yuko bored, ata reply. Yes, kwa sababu hana activities za kufanya, maisha yake ni boring. Wewe unaweza ukachukua game control ukacheza PS au ukaita wana mkapiga story, lakini demo anafanya nini? Mademo sasa hivi hawana marafiki au wa kike wa kupiga nao umbea kama zamani. Hawakai vibarazani siku hizi, wako kwenye simu zao wanachati na wanaume ambao hawataki. Ko confirm attraction na kustand out, unachukua namba yake afu siku umeplan, hey, tukutane Johari Rotana sehemu fulani fulani fulani, muda fulani na fulani na fulani, tufanye hivi na hivi na hivi na hivi, as mlivyo agree toka siku unachukua namba. Sasa automatically hapo una stand out kama mwanaume na kuwa unaonekana masculine.
Umeona? Sasa tofauti yako wewe na hao mabita au bita au masimps au majamaa ambao ni low value ni kwamba wao watakuwa wanatumia texting kumchatisha dem, kumtoa out of boredom. Wewe unatumia texting ku make sure vitu vina happen, unafanya actions. Logistics ni action. Hey, tukutane. Ule mwingine anaogopa kumwambia tukutane, atakataa. Umeona? Sasa namba 2 ni kwamba do not double text. Yes, ushatuma text moja, dem moja reply. Mi waga na sigusi hiyo text. Hey, ako tukutane sehemu fulani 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 na fulani, haja reply. Situmi tena text nyingine mpaka nakufa. Ikikaa kama mwezi haja reply, nafuta namba. Umeona? Hiyo inaonyesha jinsi gani unavyojiheshimu wewe kama mwanaume, kwamba mi siwezi nika add text, siwezi nika add message juu ya message ambayo haijajibiwa kamwe kwenye maisha yangu. Hiyo ni jinsi gani unajiheshimu wewe kama mwanaume. Na mwanaume ambaye ni high value, yani imagine Mondi ana double text. I make sense. Imagine Mondi anaongeza message juu ya message. I make sense. Wanaume ambao ni high value walishajifunza hii miaka 15 iliyopita kwamba huwezi uka double text. Inakuonyesha jinsi gani ulivyo low value. Watu ambao ni low value, mabita au bita wenye thamani ndogo kwenye dunia, wanatuma message mbili ambazo hazijibiwi. Kwa you should never double text. Ikiwezekana achana naye. Yani amekataa kujibu, ame blue tick, amefanya nini, usikae ukatuma text yako nyingine tena mpaka unakufa. Mimi ndo niko hivyo. Imenisaidia sana kuchuja mademu ambao wako kweli wako interested na mimi, wananitaka na ambao hawanitaki. Na imekuwa extremely powerful. Demu akishaona hii huyu jamaa kweli, huyu jamaa double text, huyu jamaa ni wa tofauti, mbona Ali ana double text, huyu jamaa ni nani? Mbona unakuwa mysterious tena, nataka kujue ni nani. Umeona? Yeah. Ko tip namba 3 ni kwamba do not use emojis. Yes, najua kuna evolvement ya emoji. Kila mtu sasa hivi anatamani atumie emoji. Emoji, mtu anayetumia emoji ndio anaonekana cool. Yes, kuna majamaa zangu wanatumiaga text afu zina emoji fulani zimekaa interesting. Acha, usitume tena emoji bro. Kama ni mwanaume, tuma maneno yako matupu, kwa sababu wengi mkiwa mnatuma emoji mnalainishaga message. Naipaka mafuta message ilainike. Yes, naomba tukutane, afu naika unacheka na emoji vya kucheka au LOL, lol. Mwanaume kabisa, yani ongea unachoongea plain and simple. Mimi nimeshatumia madem text bila emoji na inaweka. Na hawajawahi kulalamika mbona hutumii emoji? Pana, natuma na hey, tukutane muda fulani saa fulani na fulani, basi. Siweki na emoji yoyote pale, au nikiweka emoji labda ni react thumbs up hivi, okay cool, au peace. Sababu sina sababu yoyote ya kutuma emoji. Emoji iachie vijana wa miaka 20 plus, 20 kushuka chini, au watoto watoto ndo watumie emoji. Usionekane cool, usionekane kama Juma au Ali au Selemani ambao wanatumia emoji. We stand out, usitumie emoji. Au umekaa hapo unafanya nini saa hizi? Niko na, bora utume maneno matupu ha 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 kuliko utumie ile emoji ya kucheka. Tumia mkuu, tumia bro wako, tumia msela, tumia nani, lakini sio demo ambaye uko interested naye, kwa sababu hiyo unaonekana needy na mtu ambaye hayuko matured kichwani. Sababu kama mtu yuko mature automatically anajua anachokifanya na anajua anachokiandika. Na mtu ambaye ni high value au ni masculine au mtu mwenye thamani kubwa hatumi message na emoji. Emoji ina devalue message unayotuma, inapunguza thamani au ule uzito wa message unayotuma. Ni kwa sababu kwenye real life huwezi kuongea kama na emoji. Naomba tukutane, ha ha ha, unaonekana kichaa. Sasa kama kwa huwezi kufanya hivyo kwenye real life, kwa nini kwenye text zako unafanya hivyo? Au unataka uonekane kama Juma, ambayo ni kosa, huwezi ukaonekana kama kila mtu. Kwa do not use emoji regardless ya situation, do not use emoji. Point namba 4 ni kwamba do not call. Demo amekupa namba yake, usipige simu. Usipige simu. Labda tayari mmeshaingia kwenye mahusiano, sasa ndio unaweza kupiga simu ku save time kwa sababu uko busy. Hata mimi niko busy sana. Demo ananitumia message, hey morning, na reply pale chap chap, namwambia hey I'll be busy. Nitakuwa busy sana siku nzima leo, Nitakupigia jioni tuongee. Umeona? Usipige simu. Ukipiga simu inaonekana kwamba wewe hujiamini. Unapata wapi kwanza time ya kumpigia simu? Kwa sababu level ya interest ambayo inabidi uwe nayo mpaka uamue kuweka dakika minutes umpigie mtu simu ambaye hujawahi kuonana naye, ya hiyo ni hatari. Do not call, usipige simu. Rather send a text ambayo ni fupi. Jifunze uelezea maneno yako kwa usahihi na ufupi kadiri iwezekanavyo. Usipige simu. Ukipiga simu unaonekana wewe ni needy au unataka sana, alafu mademu hawapendi hiyo, mtu unataka sana. Get the point? Call, do not call. Rather tuma text, akikubali mkutane, mkutane, si ndio? Hata kama ni demu wako bro, simu sana za nini usiku? Una kazi za kufanya bro. Yeah, hey, saa ngapi niko free? Okay, nikitoka kazini kuanzia saa 12 tukutane sehemu fulani, tuongee, tupige story, tukae tu hang out. Demu atakumbuka zaidi hizo moments au memories kuliko utumie lisaa lizima kuongea naye kwenye simu. Sisemi ni vibaya, lakini kama uko mbali saa hiyo inakuwaga ni effective kuliko kutext, kwa sababu texting sasa hivi watu wamefanya kama namna yani fulani ya sijui kuonekana kama uko cool sana. Anatuma text ana intentionally anaacha hapo dakika 5 ndo reply. Wewe kuwa tofauti kidogo. Tumia text, reply faster. Hey, I'm busy. Kama uko busy kweli, hey, I'm busy, I can't text, nitakupigia, si ndio? Hiyo ni demu wako. Lakini kama ni mtu ambaye mwanamke ambaye unamtaka, usitupige simu. Prefer text. Text ni fupi, tuma message yako kwa concise, kwa ufupi kadiri uwezavyo. Acha kutuma paragraph, na hichi ni kitu kingine pia. Usipige na usitume paragraph. Hizo paragraph au maelezo maelezo maelezo, kujieleza sana kwenye text, inaonekana wewe ni low value, sababu mwanaume au mtu ambaye anajirespect hajielezei sana. Yani hiyo ni quality number one kwa wanaume. Usijieleze sana, usiongee ongee sana. Sha tuna kuongea kwenye live interaction, pia kwenye text usijieleze sana, usitume maneno mengi. Mwanaume anatuma maneno mafupi na machache yenye maana. Unakuja saa ngapi? Bila emoji, saa 3. Ah, okay, niko free Sunday, naweza nikakutana na wewe sehemu fulani fulani for a walk au tuka bowl. Oh yeah, sure, na mimi niko free. Okay, I'll see you. Okay, I'll see you there. Bas. So hey, mambo, nimekaa hapa niko free, nikaona kama ni kutext ya kutext siku nyingi. Cut the bullshit. Enda straight kwenye point, tumia lugha fupi as you can. Hiyo ndo the most powerful way ya kudemonstrate kwamba mimi ni high value, mimi ni mwanaume. Narudia tena, point number one ni texting is for logistic. Text ni kwa ajili ya kukubaliana mkutane wapi, na sio kwa ajili ya kuconfirm au kuconfess au kusema na kupenda ili demo kukubali, kwa sababu mwisho wa siku utabakia kuwa eza mwana rafiki yake atakwambia hey, let's be friend, au ataku friend zone, si ndio? Atakuzingua au utabakia kuwa status view, mtu anayeviugu tu status. Yeah.